Na mahakama kuu imefutilia mbali kuchaguliwa kwa mbunge wa Magarini Harrison Kombe na ule mwenzake wa Lagdera Abdikadir Hussein.
Mahakama imebaini kuwa uchaguzi wa wabunge hao wawili ulikumbwa na dosari na ikaagiza tume ya uchaguzi nchini kuandaa uchaguzi mpya katika maeneo bunge hayo mawili.
Hata hivyo, mbunge wa Lagdera alipata afueni ya muda baada ya mahakama kuu huko Meru kuahirisha maagizo ya kuandaliwa kwa uchaguzi mpya katika eneo hilo na kumwezesha mbunge huyo kuendelea kuhudumu hadi tume ya uchaguzi itakapokuwa imezinduliwa kikamilifu.
Chama cha ODM kimepata pigo baada ya mahakama kuu kufutilia mbali uchaguzi wa wabunge wake wawili. Mahakama kuu huko Malindi ilifutilia mbali uchaguzi wa mbunge wa Magarini Harrison Kombe, huku Jaji Alfred Mabeya akitaja dosari wakati wa hesabu ya kura na hata kabla ya kutangazwa kwa mshindi kama sababu ya kufutilia mbali uchaguzi huo. Hali hiyo pia ilimkumba mbunge wa Lagdera Abdikadir Hussein baada ya marudio ya hesabu ya kura kugundua dosari nyingi. Mahakama iliagiza tume huru ya uchaguzi kuandaa uchaguzi mpya katika maeneo bunge hayo mawili. Hata hivyo, mbunge wa Lagdera amepata afueni ya muda baada ya mahakama kuu huko Meru kusita kuagiza uchaguzi mpya hadi tume ya IEBC itakapozinduliwa upya.
The most important thing is that I'm still the MP of Lagdera, and I will continue better the lives of people of Lagdera. I have instructed my lawyers to move expeditiously to the Court of Appeal to challenge this outcome and recover our victory. We are dismayed by the outcome that did not give much attention to the evidence we presented. However, we hope to find our victory in the appeal court.
Wakati huo huo, chama cha ODM kimeidhinisha hatua za kinidhamu dhidi ya wanachama ambao wanaonekana kutoka kushirikiana na Rais William Ruto.
The members support the steps taken by the party to deregister the said elected leaders, and this will act as a warning to others who may be planning of derailing the party in which they are still members. The judiciary is compromised. The parliament is already compromised. The only legitimate solution is mass action. And that one we are ready for all the 47 counties, and the main one will be in Nairobi.
John Jacob Kuria, Darubini.